Kwanza ni wapokeze zangu salamu, pilie nipende kuwashukuru enyi wafuasi wangu kwa kuonyesha upendo wa dhati ndani ya channel hii iliyozidi kukua siku hadi siku. Na yapo matumaini haya kwamba baada ya mwaka huu kufika kileleni tutakuwa tumepiga hatua kubwa kimaendeleo. Kama wewe ni shabiki mgeni wa channel hii, basi finya kisehemu kilichoandikwa subscribe na washa all notification, na kufikia hapo utakuwa umejiunganisha na channel hii kinoma noma.
Of myself, running forever, I'll be.
Sasha ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Makau na Bi Makau anayefahamika kama Sandra Makau. Kitovu cha familia hii ni Ukambani ndani ndani kule, lakini kwa faida yako wewe msikilizaji usiyejua sehemu za Ukambani vyema, nitakutajia kitongoji haswa ilipo familia hii. Familia hii inapatikana sehemu inayoitwa Motomo, maeneo ya Ukambani. Kwa hakika sana sana sehemu nyingi huwa kavu kupita kiasi. Hivyo basi kuwazindua wakazi wanaoishi sehemu hii kutafuta njia mbadala kuukabili umaskini unaokuwa ukiwanyemelea. Mwaka 2006 ndipo msichana Sasha alizaliwa. Hivyo basi kwa hesabu zangu za haraka haraka na baini kuwa atakuwa na umri wa takriban miaka 18 kufikia sasa. Mzee Makau tangia akiwa kijana barubaru aliwahi kusikika akisema kuwa iwapo atampata mtoto wa kike au wa kiume atajitahidi kwa udi na uvumba kuhakikisha kuwa mahitaji muhimu kama chakula, sehemu nzuri ya kulala na elimu haitotokea siku mtoto wake akakosa kimoja kati yazo. Na kutokana na ugumu wa kimaisha wa sehemu hiyo walioita nyumbani, ilibidi kutafuta sehemu badala ya kujipatia riski japo kidogo, lakini akaapa kutolaza damu hata siku moja. Binti Sasha lini asikue, alizidi kukua upesi upesi, huku akiamini kuwa penye nia pana njia, aidha palipo na Mungu pana matumaini hai. Kadri Sasha alivyozidi kukua ndivyo alivyozidi kuchanua kama ua la waridi bustanini. Elimu nayo ilimuitikia sanjari na matumaini ya babake. Shule ya msingi alisomea kwa upesi kiasi, na hii ni kutokana na basari zilizokuwa zikitolewa na serikali ya Kenya kwa fadhili wanafunzi waliotoka katika familia duni. Chekechea la kwanza, la pili, la tatu hadi la nane alishikilia kama si namba 1 basi ilikuwa namba 2.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Hii yote ilileta mwanga tena mpevu ndani ya familia hii, na kutokana na alichokuwa akidhamiria Sasha kuwa baada ya kusoma baba yake alitia nia madhubuti kuwa kama si leo basi kesho yetu itang'aa, hata kizani tororo.
Yeah, I'm curious.
Na kwa kweli mtembea bure si sawasawa na mkaa bure. Lakini hii elfu haikuja kwa urahisi kama unavyozani msikilizaji wangu. Najua kati yenu nitakuwa nasimulia mtu ambaye ashawahi kufanya kazi ya ujenzi, tena awe msaidizi wa mwashi kamili. Kinachowakuta watu hawa si kwa wepesi huwa mfano ni jasho la tiki, tena kwa kila siku ni msala. Huku Sasha akizidi kuchanua, vijana walijaribu kwa namna fulani fulani kurusha kete kibaoni, ila dili zikafeli jumla. Wasomi, fukara, tajiri wote walijituma, ila kama ile methali ya bahati ya mwenzio iliwageukia jumla. Sasha alisoma kwa bidii na matokeo yake ya cheti cha shule ya msingi alifanikiwa kupata alama ya A. Mola amwachi mja wake. Na kufikia hapo tunatia kikomo kwa sehemu ya kwanza. Zidi kufuatilia channel hii ya Kaka Ken 254 na ili kupata simulizi tamu kama hizi. Usikose sehemu ya pili.